Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi alihukumu dhambi katika mwili, ili maagizo ya torati yatimizwe ndani yetu sisi, tusioenenda kwa kufuata mambo ya mwili, bali mambo ya Roho. Kwa maana wale waufuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili, bali wale waifuatao Roho huyafikiri mambo ya Roho. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Juu ya hao walio katika Kristo, juu ya wale waliokaa ndani ya Kristo, hakuna hukumu ya adhabu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna tofauti kubwa sana kuwa katika dini na kuwa katika Kristo. Haleluya. Kuna tofauti kubwa sana ya kuwa katika upendo na watu na kuwa katika Kristo. Hukumu ya adhabu haipo, maana yake imefutwa, imeondolewa, haihesabiki tena, ni kitu kisichojulikana tena katika watu hawa walio ndani ya Kristo Yesu. Sema walio ndani ya Kristo. Sema walio ndani ya Kristo. Alafu uliza mtu pembeni, uko ndani ya Kristo?
Uko ndani ya Kristo.
Uliza tena, uko ndani ya Kristo?
Uko ndani ya
Hey, uko ndani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe kuna kuwa ndani ya Kristo. Yaani Kristo anapoambiwa tueleze walioko ndani yako, anajua. Tunasema ajua walio wake. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna hukumu katika wale ambao hawako ndani. Walioko ndani wako katika eneo salama. Unaweza kusikiliza vizuri maneno haya. Hii hazungumzi ya kwamba kwenye kuwa ndani ya moyo wa Apostle Dan. Haleluya. Unaweza kuwa ndani yangu, yani nikikaa tu, hey, mwanangu fulani. Kaa mwanangu fulani. Lakini hiyo inaweza kuwa mbaya kwako kama huko ndani ya Kristo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kusema kujivuna ama jambo la kujivunia, nikae ndani ya Kristo.
Amen.
Nihakikishe niko hapo. Kama kuna jambo la kujitafakari na kujiuliza kila siku tangu leo, anza kutafakari na kujiuliza na kumuuliza Kristo, niko ndani yako ama bado? Kama bado, anza process mapema, ukae ndani. Maana yake leo hii napaswa kuanza mchakato wa kutafakari na kujiuliza na kufikiri na kutamani na kufanya kila ninalofanya, nihakikisha kwamba niko ndani ya Kristo Yesu. Ninapokuwa ndani ya Kristo, ninajua kwamba sasa hukumu kwangu haipo. Kama ni hati ya mashitaka iliandikwa, ninajua sasa sipo tena kwenye hiyo hati. Kama ilikuwa ni kesi imeshatoka ya kwamba kesi imehivi na hawa watu wameshashindwa, imekuwa hivi. Nikishaingia ndani ya Kristo, maana yake nimepata mdhamini ambaye nikiangaliwa anaonekana kwanza yeye, ndipo nionekane mimi. Na kwa sababu yeye hana la kuhukumiwa, mimi nilioko ndani sitahukumiwa. Roho wa uzima ambayo iko katika Kristo Yesu, hii imenifanya nimekuwa huru mbali na sheria ya mauti, kwa sababu sheria ya mauti ilifanyika katika Adamu. Sheria ya roho wa uzima imeletwa na Yesu Kristo. Kwa kuwa sasa nilitembea katika sheria ya mauti nilipokuwa nikiishi katika Adamu, sasa ninaishi katika sheria ya uzima kwa sababu niko ndani ya Kristo Yesu. Anasema hivi, maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, kwa sababu ya dhambi alihukumu dhambi katika mwili. Sasa alijua dhambi imefanyika katika mwili. Nikianza kuihukumu hii dhambi katika roho peke yake, watateseka watu. Nianze kuihukumu dhambi katika mwili. Ndipo sababu ya Yesu kuja hapa duniani, ili dhambi ianze kuhukumiwa wapi? Katika mwili. Kwa sababu dhambi, mwanadamu alipoambiwa wewe ni mavumbi na mavumbini utarudi, alipewa hukumu katika mwili, lakini ile hukumu ikapokea katika roho, na ilipopokea katika roho ikapokea na nafsi yake. Sasa Kristo aje auhukumu mwili uliosababisha na roho na nafsi kufa, ili mwili ukishahukumiwa katika hiyo roho ihuishwe. Ndio maana anasema hakuna hukumu juu ya wao walio katika Kristo Yesu, si katika matendo ya sheria. Angalia hapa anasema, maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu. Sema dhaifu. Hebu sema dhaifu. Ukishaamua sheria ni dhaifu, maana yake ni dhaifu, haina namna, si ndio? Bwana asifiwe sana. Akishasema sheria ni dhaifu, maana yake ni dhaifu. Haina sentensi nyingine, ni dhaifu, nyonge, isiyoweza. Ndio maana wako watu walitamani kuweza kushinda mwili katika namna ya sheria, wakajikuta wameanguka pale pale, wakajikuta wameumia vile vile. Sheria isingeweza kumwokoa mwanadamu kwa sababu yenyewe ni dhaifu. Ndio maana Kristo ilibidi kuja. Kwa hiyo nikishika sheria nijue kwamba nimeshika kitu dhaifu. Nikishika Kristo nimeshika chenye nguvu zaidi. Haleluya! Sheria imekuwa dhaifu, na ndio maana Yesu Kristo alipokuja akagundua sheria imeufanya huu mwili kupokea mateso, kupokea shida, kupokea kung'ang'ana. Sema kung'ang'ana, lakini bado haimuokoi mtu, bado haimponyi mtu. Ni sheria ndiyo. Kawaida ya mwanadamu ukishamwambia usifanye hivi, ndio kama umemwambia anza kufanya. Anasema kwenye mstari wa 5, kwa maana wale wafuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili, bali wale wafuatao roho huyafikiri mambo ya roho. Sema mambo ya roho. Sheria ya uzima ili ifanye kazi kwako, anza kukaa ndani ya Kristo. Haleluya. Kaa ndani ya Kristo, jiweke ndani ya yeye, patiana maisha yako kwake, jiweke kikamilifu kwake, na sheria zote utakaa beyond au juu ya sheria. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Wakati sheria inaniambia usizini, sitazini kwa sababu sheria imeniambia usizini. No. Wacha nikwambie, wakati Yusufu mke wa Potifa anamtaka Yusufu azini naye, sheria ilikuwa tayari? Sheria haikuwepo. Hakukuwa na andiko kwamba usizini. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, wakati Yusufu mke wa Potifa anamtaka Yusufu, kulikuwa na sheria kwamba usizini? Haikuwako. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Yusufu alikuwepo kabla ya sheria kwamba usizini. Lakini kwa nini mke wa Potifa anataka kuzini na Yusufu? Yusufu anakimbia. Kwa sababu Roho wa Mungu ndani ya Yusufu alimuonesha kwamba jambo hili ni dhambi, ni makosa, lakini si sheria ya kwamba hii ujue kwamba ni dhambi. Mungu atusaidie sana. Hata wakati sheria ilikuwepo kwamba mtu akizini anapigwa mawe kufa, watu walikuwa wanazini wanapigwa mawe na wanakufa, lakini haikuwaokoa. Lakini Roho wa Mungu ndani ya mtu anaweza kumwambia habari ya mapenzi yote ya Mungu na akaishi katika kusudi la Mungu, si kwa sababu ameambiwa hii ni dhambi, bali kwa sababu Roho wa Mungu anamshuhudia, Baba yako mbinguni hataki jambo hili. Anajikuta anakaa mbali nalo. Leo ukimuuliza mvuta sigara anakuambia haipo kwenye Biblia kwamba nisivute, lakini Roho wa Mungu anakushuhudia hii ni nini?
Ni dhambi, makosa mbele za Bwana. Haleluya. Sijui kama unanielewa. Ndio. Anakuambia haipo. Lakini ukiangalia Roho wa Mungu anakuambia hii hapana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa hiyo Kristo Yesu amekuwa ni zaidi. Ndio maana akasema mimi ni Bwana wa Sabato. Anasema sikuja kuitangua, lakini kufanya nini? Kuitimiliza. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna mahali hapo haikukamilika. Wacha niwakamilishie sasa muone. Sema Bwana Yesu, nisaidie. Nisaidie maisha yangu yote, nikae ndani yako. Nikae ndani yako. Neno lako linasema hakuna hukumu juu ya wote ambao wako ndani yako Kristo Yesu. Nami niko mbele zako, ninaomba Bwana, ikiwa kuna jambo lolote limesababisha nisiwe ndani yako, nisamehe Bwana, nitakase, nioshe kuanzia leo, unisaidie niwe ndani yako, nikae ndani yako, niishi kwako, nitembee nikiwa nawe, kwa jina la Yesu. Asante Yesu kwa kuwa umeniokoa, umenikomboa, mimi ni huru kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Sema amen.